Tuongeze makofi kwa ajili ya mama mchungaji. Amen. Basi kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Mchungaji Robert Kalinga, mchungaji kiongozi na mwangalizi wa division ya Kongwa, lakini mchungaji kiongozi wa kanisa letu la pale Kibaigwa. Basi kwa sababu hiyo, naomba tuombe kwa ajili ya neno la uzima. Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu. Nakushukuru kwa sababu matendo yako ya hai kila siku. Asante kwa sababu ya wakati mzuri uliotupa na uliompa mwanao huyu kuweza kuwemo nyumbani mwako. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nasi Bwana tunafurahia kwa sababu ya kuwemo nyumbani mwako. Lakini pia akasema, ni heri kuwa bawaba katika nyumba yako, lakini kuliko kuketi katika hema za uovu. Nasi Bwana tumesongeza mbele za nyumba hii takatifu na mbele ya madhabahu yako takatifu. Tumekuja tuone Mungu ukisema na sisi. Tumekuja kukusikiliza wewe. Tumekuja ili useme na sisi. Utupe hatua, utupe matumaini, utupe mwelekeo, utuonyeshe njia kwa neema na msaada wako. Nakushukuru pia kwa sababu ya mwalimu wetu mwema Roho Mtakatifu, ambaye Bwana umemwachilia katikati yetu tena. Ninaomba Roho Mtakatifu, nena na watu wako, wasaidie watu wako, zungumza na watu wako, hata yaliyojificha sirini leo waponye kwa namna ya tofauti. Nakushukuru Mungu kwa sababu utafanya hivyo na kuzidi. Asante pia kwa sababu ya malaika walio katika zamu zao. Ninawaamuru kuanzia sasa kila mmoja akae kwenye zamu yake kwa ajili ya saa hii na wakati huu na kwa ajili ya watu hawa wa Bwana. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya damu ya mwanao Yesu. Damu hiyo inatusafisha, inatuondolea taka, inatuondolea uovu na dhambi za kila namna. Ninaomba tena kwa damu hiyo ututakase na ile hatia ya dhambi isiwemo ndani mwetu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa sababu neema yako i pamoja na sisi, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Basi tumpigie Yesu makofi wakati unakaa kwenye kiti chako. Asubuhi hii na mchana huu nataka tushare ujumbe unaitwa kurudisha mateka. Sema kurudisha mateka. Sema tena kurudisha mateka. Ndio ujumbe wetu leo, na Mungu atatupeleka mahali kwa ujumbe huu kwa jina la Yesu. Nataka tuangalie mambo kadha wa kadha, alafu baadaye tutamuomba Bwana. Mwambie mwenzako kurudisha mateka. Mwambie tena kurudisha mateka. Sawa sawa. Kwa hiyo mambo kadha wa kadha tuyaangalie ili kufika kule tunakotaka twende. Jambo la kwanza nataka nikuonyeshe ujue, shetani yeye sio muumbaji. Shetani yeye sio muumbaji. Shetani yeye ni mwizi. Siku zote kama unavyojua, muumbaji ni Mungu pekee. Yeye aliyezifanya mbingu pamoja na nchi peke yake ndiye muumbaji pekee. Lakini shetani yeye sio muumbaji, lakini huwa anaiba vya Mungu ili kutumia kujenga ufalme wake. Anaiba vya Mungu ili kuvigeuza, kuvitumia kwa ajili ya makusudi yake mwenyewe. Lakini leo kwa neema ya Mungu, kama kuna jambo ambalo shetani aliliiba kwako au akaligeuza, tutalirudisha tena kwa jina la Yesu. Tusome kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 10 na ule mstari wa 10. Tuone maneno haya ambayo yanatuonyesha kwamba shetani kumbe ni mwizi. Ni mwizi, ndio maana anaiba. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wake wa 10. Ninaomba fundi mitambo kidogo kama utaweza kunijazia kidogo ili niweze kujisikia vizuri. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10. Biblia inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Sema mwivi haji. Rudia kwa sauti, sema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Unaanza kujifunza na kuona jambo, kumbe shetani yeye huwa haji isipokuwa aje kuiba tu, kuchinja na kuharibu.
Kwa tafasiri nyepesi, utakapomuona shetani mahali, ana mambo yake makubwa matatu anayefanya. Aidha atakuja ili aibe, aidha atakuwa hapo ili achinje, aidha atakuwa hapo ili haribu. Kwa hiyo kazi zake zote zimekusanywa kwenye makundi makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuiba, jambo la pili ni kuchinja, na jambo la tatu ni kuharibu. Kwa hiyo ukimuona shetani yuko mahali, maana yake yuko pale ili aibe, au yuko pale ili achinje, au yuko pale ili aharibu. Kwa hiyo mwizi huyu shetani huwa kazi yake ni kuiba vitu ambavyo Mungu amewawekea watu kwa ajili ya makusudi yake mwenyewe. Kama unavyojua Mungu alivyoumba watu amewekea makusudi, ili makusudi hayo watu hao wamtumikie Mungu duniani sawa sawa na makusudi aliyowapa. Na watu wanatofautiana makusudi sawa sawa na Mungu anavyotaka yeye mwenyewe. Sasa shetani anajua hawa ni watu wa Mungu na wana makusudi tofauti tofauti. Na makusudi haya wamepewa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Makusudi haya wamepewa ili kwamba kuifanya kazi ya Bwana isonge na kufika mahali. Makusudi haya amewapa ili kwamba ufalme wa Mungu usimame na kuinuka na kudefeat ufalme wa giza. Na kwa sababu hiyo shetani sasa ndio maana unaona anaiba sasa vile ambavyo Mungu amewapa watu. Anavinyofoa ndani, anaviiba kwa ajili ya kujenga ufalme wake, au anavigeuza kwa matumizi vinakuwa tofauti. Lakini nataka mchana wa leo kwa jina la Yesu, ikiwa kuna jambo lako liliibiwa au liligeuzwa au litofautishwa, leo litakuja tena kwa jina la Yesu. Hem, sema haleluya. Sema tena haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaona shetani anaiba makusudi ya watu ndani. Nikupe mfano mzuri kwenye Biblia. Unamuona mtu mmoja huyu anaitwa Rahabu. Rahabu huyu yeye alikuwa anaishi Yeriko. Anaishi Yeriko, lakini kuna kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yake. Kusudi kabisa ambalo yeye aliwekwa kwamba katika ule uzao ambao Yesu anatakiwa apite, au kwenye yale matumbo ambayo yatazaa watoto, mwisho wa siku Yesu azaliwe, na Rahabu alikuwemo mmoja wao. Lakini jambo la ajabu likashangaza, Rahabu yule yule anayetakiwa katika kizazi cha kuzaa Yesu, leo hii yuko Yeriko anajiuza, yuko Yeriko ni kahaba, yuko Yeriko ana wanaume wa kutosha, yule yule ambaye anatakiwa awe katika kizazi cha kumzaa Yesu, lakini leo hii unamuona yuko Yeriko anajiuza, yuko Yeriko kule ni kahaba. Kwa nini? Kwa sababu shetani amejua kabisa huyu mwanamke aina ya tumbo lake namna lilivyobarikiwa, kupitia yeye Yesu atazaliwa hapa. Kwenye ile cheni ambayo Yesu atazaliwa ili kuja duniani, huyu Rahabu atahusika. Na kwa sababu hiyo akanyofoa ile asili yake, akanyofoa ule asili ya ungu aliyopewa, akanyofoa nafasi aliyopewa, alafu akamgeuza yule yule alitakiwa aje pia apitie kumzaa Masia, yule yule anajiuza leo. Lakini jambo la ajabu, ashukuriwe, miaka ikapita, Bwana akati anawapeleka Israeli katika nchi yao ya kumiliki nchi ya ahadi, ndipo Yoshua alipowatuma wapelelezi wakakumbana na Rahabu kule kule, na baada ya muda yule yule Rahabu aliyekuwa anajiuza yuko Yeriko, leo hii akawa miongoni mwa taifa la Israeli, na baadaye akaja akaolewa, akaja akamzaa Boazi, na baadaye Yesu akazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kusudi liliibiwa, lakini Bwana amelirejesha tena. Leo nataka kusudi lako lirejeshwe tena kwa jina la Yesu. Nataka hatima yako irejeshwe tena kwa jina la Yesu. Lile kusudi lako lirejeshwe tena kwa jina la Yesu. Hebu sema haleluya. Sema tena haleluya. Kwa hiyo shetani haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mwambie mwenzako shetani haji ila haibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo ukimuona mahali amekuja lengo tu achinje, aidha au aibe au aharibu. Kwa hiyo ni mambo hayo matatu. Utamkuta shetani yupo kwa ajili ya kazi hiyo. Na kwa sababu hiyo sasa utashangaa, unakuta mtu leo ana hatima ambayo imepangiwa na Bwana, lakini shetani anaiba, anaibadilisha kabisa. Huyu mtu anatakiwa aishi A, lakini maisha yake yote unamuona yuko B, lakini anaishi maisha sio ya kwake ya asili. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameiba, amebadilisha maisha. Huyu mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake, lakini ya kwake yamechukuliwa, yamefichwa mahali. Leo tutayarudisha tena kwa jina la Yesu. Nasema yatarudi tena kwa jina la Yesu. Hem, sema haleluya. Hem, sema tena haleluya. Tuone kitabu cha Isaya. Isaya anasema maneno haya. Kitabu cha Isaya ile 42 na mstari ule wa 22, ambao sisi ufufuo na uzima ndio msisitizo wetu. Huu Hiyo msisitizo wetu kwamba kila kilichoibiwa na shetani kinaweza kurudi tena. Kile kilichotekwa kinaweza kurudishwa tena. Kilichowekwa utumwani kinaweza kurudi tena. Hata kama kimefichwa kwa namna gani kinaweza kurudi tena kwa jina la Yesu. Ninaomba unisikilize vizuri. Siku zote mtu yeyote au kitu kilichochukuliwa mateka hakiwezi kikafanya mambo kwa amri yake mwenyewe. Chochote ambacho kimeibiwa kimewekwa umatekani, kimewekwa chini ya utumwa, hakiwezi kufanya maamuzi yake mwenyewe, hakiwezi kufanya jambo kwa matakwa yake mwenyewe, isipokuwa kwa matakwa ya yule anayemiliki. Ndiyo maana unaona wana wa Israeli wamechukuliwa utumwani, wako Misri. Wakiwa Misri kule, Farao anawatumikisha kwa kazi anazotaka yeye. Wala walikuwa Wayahudi hawajiamlii wenyewe, isipokuwa walikuwa wanafanya sawa sawa na Farao anachoagiza. Farao alikuwa anawaita wale wajakazi wake, wale wasimamizi, anawapa maagizo, anawapa amri ambayo wakawaambia wana wa Israeli, na wana wa Israeli wayatende na kuyatii, hata kama hawataki, hata kama ni mambo ya kuwaumiza, hata kama ni mambo ya kuwadidimiza, ilikuwa lazima wafanye kwa sababu yuko anayewaongoza juu. Kwa hiyo yoyote aliyechukuliwa mateka, yoyote anayemilikiwa hawezi kufanya mambo kwa kujiamulia mwenyewe, bali anafanya mambo kwa sababu ya yule, kwa amri ya yule anayemuongoza au kwa amri ya yule anayemtawala. Kwa hiyo chochote kilichochukuliwa mateka hakiwezi kujiongoza mwenyewe. Chochote kilichowekwa chini ya utumwa hakiwezi kujimiliki chenyewe, isipokuwa mpaka kichomolewe kwenye umateka, ndipo kinaweza kuwa na amri yake mwenyewe, kinaweza kujiongoza chenyewe, kinaweza kujitia maamuzi mwenyewe, kinaweza kufanya chochote kinachotaka mpaka kinapotoka matekani. Na ndio maana nataka mchana wa leo, ikiwa kuna kitu chako kimewekwa chini ya mateka, leo kirudi tena kwa jina la Yesu. Ikiwa kimewekwa chini ya utumwa, kitarudi tena kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema njoo. Sema tena njoo. Kwa hiyo unaona akiwezi kujiamrisha. Ndio maana mpaka Mungu alivyomtuma Musa, Musa akawatoa watu Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa Misri. Wanaondoka wanaenda kwenye nchi yao. Tangu walipolianza jangwa, walishavuka Jordan, wanaanza kujiongoza kwa amri yao. Sasa wanaweza kuamua wanachotaka, wapige kambi mahala, baada ya hapo waondoke, wafanye hivi na hivi kwa amri yao. Lakini walipokuwa Misri walikuwa hawezi kufanya kwa amri yao. Hapana. Walikuwa wanafanya maamuzi, hawafanyi maamuzi isipokuwa wanatekeleza maamuzi ya yule anayewatawala, anatekeleza amri ya yule anayewaongoza. Lakini ashukuriwe Bwana, leo nataka tutoke utumwani. Ikiwa kuna mtu amefichwa kwenye nyumba ya utumwa, leo tutamtoa kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu amewekwa matekani, leo tutamtoa kwa jina la Yesu. Sema natoka, natoka, natoka. Sema tena natoka, natoka kwa jina la Yesu. Nisome sasa Isaya, na naomba unisikilize vizuri. Kitabu cha Isaya ile sura ya 42, uone maneno haya ya ajabu sana. Hawa ni watu, ni watu kabisa. Isaya anawaangalia, anawaona ni watu, lakini watu hao ni waajabu kidogo, ni waajabu kidogo. Tusome kitabu cha Isaya ile sura ya 42. Kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wake wa 22. Nisome maneno haya. Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sema lakini watu hawa. Sema tena lakini watu hawa. Unawaona, cha kwanza hawa ni watu. Ni watu kabisa, ni watu. Lakini sasa wameibiwa na kutekwa. Wako chini ya mamlaka ya mtu fulani mahala, yako chini ya mwenye nguvu mahala. Ni watu lakini wametekwa, wameweka chini ya utumwa mahali, wamewekwa chini ya usimamizi mahali, wameweka chini ya umatekwa mahali. Wapo, ni watu, ila wako mahala chini ya mtu ambaye ana mamlaka juu yao. Lakini watu hawa anasema ni watu walioibiwa na wakatekwa. Sema wameibiwa na kutekwa. Sema tena wameibiwa na kutekwa. Rudia mara nyingine, sema wameibiwa na kutekwa. Kwa hiyo cha kwanza unaona ni watu, cha pili ni wameibiwa, na cha tatu wametekwa. Maana yake wamewekwa chini ya umateka. Yeyote aliyo chini ya umateka, maana yake yuko mtu ambaye anawamiliki juu yao. Yeyote aliyeko chini ya umateka, maana yake iko mamlaka ambayo yuko juu yake inamdominate. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa sababu imetekwa, hana amri yoyote, hawezi kujiongoza, hawezi kujiamlia, yuko chini ya umateka. Tusome mstari unaofuata. Anasema Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Sema wote wamenaswa. Sema kwa sauti kubwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Unaona ni watu lakini waliibiwa na wametekwa. Lakini haijatosha, sio kuibiwa tu na kutekwa, ila wamenaswa kwenye mashimo. Yako mashimo mahala ambayo yamewanasa watu hawa. Yako mashimo mahala ambayo yamewashikilia watu hawa. Yako mashimo mahala ambayo yamewamiliki na kuwateka na kuwashikilia. Mashimo haya, na mashimo haya ni mashimo ya rohoni ambayo kazi yake ni kushikilia vitu ambavyo shetani anapoiba vitu kupitia wachawi na wale waganga, wanaficha vitu hivyo kwenye mashimo. Wanapoficha kwenye mashimo kwa ajili ya makusudi yao, au kama ni maagizo aliyopewa na shetani, baadaye wampelekee shetani. Lakini yako mashimo ambayo wanatumia kuficha vitu mahala. Leo nataka tutayafuata na hayo mashimo, itatema kila kitu cha kwako ilichomeza kwa jina la Yesu. Hebu sema haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaamuru sasa kila shimo lolote lililoshikilia maisha yangu au hatima yangu au chochote cha kwangu, leo ninaagiza katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ewe shimo, leo nasema tapika, nasema tapika, nasema tapika, nasema tapika, nasema tapika kwa jina la Yesu. Tapika maisha yangu, tapika hatima yangu, tapika ndoa yangu, tapika afya yangu, tapika uzima wangu, tapika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aha, nisikilize sasa. Wachawi kwenye utendaji kazi wao wana vifaa au vitendea kazi kadha wa kadha, lakini moja kati ya vitu vyao ambavyo wanavitumia vinaitwa mashimo. Hebu sema mashimo. Sema tena mashimo. Mashimo haya sio mashimo ya kimwili, sio kama shimo la takataka au kama sio shimo la toilet la choo, hapana. Ni mashimo ya kiroho kabisa. Na mashimo haya hayaonekani kwa macho ya nyama. Unaweza ukapita kwenye nyumba mahala, kumbe kuna shimo kubwa tu, lakini halionekani kwenye ulimwengu wa mwili kwa macho ya kawaida. Lakini ni shimo na limewabeba watu na limewashikilia kabisa kabisa. Ni mashimo kabisa. Ndio maana mfano ni kuonyesha, utaona kila mahala kuna mashimo. Cha kwanza kuna shimo mama, shimo kubwa linaitwa kuzimu. Hebu sema kuzimu. Shimo hili ndiyo makao makuu ya shetani. Wakati shetani amepigwa kwa sababu ya uasi wake kule mbinguni, sawa sawa na mafuta ile Ufunuo 12:7 mpaka 9, kwamba kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli akapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Anasema nao hawakushinda, nao wakatupwa, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Maana yake Lucifer alipotupwa, alitupwa kwenye shimo hilo. Shimo hilo linaitwa kuzimu. Hebu sema kuzimu. Sema tena kuzimu. Shimo hilo liko hapa duniani, lakini halionekani kwa macho ya kawaida. Ndiyo shimo ambalo ndiyo control point ya utawala wa shetani, ndiyo center ya miliki ya shetani. Shetani anatawala kutokea kwenye shimo hilo. Shetani anamiliki kutokea kwenye shimo hilo. Shetani anatenda kazi kutoka kwenye shimo hilo. Sasa shetani alipoona sasa ili aweke utawala wake kuwa stable, ndipo sasa akaanza kuyagawa mashimo. Unaona, kama unavyojua Mungu ana watumishi wake. Watumishi wa Mungu hawa, manabii, wainjilisti, mitume, walimu na wachungaji, ndivyo shetani ana watumishi wake vile vile. Ana watumishi wake ambao ni waganga hao, wachawi hao, wasoma nyota hao, wapiga ramli hao, wanaobashiri hao, wote ni watumishi wa shetani. Sasa shetani akawapa mashimo, wakawa na mashimo kwa ajili ya kusaidia utendaji wao kazi, mashimo madogo madogo. Hebu sema mashimo madogo madogo. Sema tena mashimo madogo madogo. Nikupe kisa kimoja ukumbuke kwenye Biblia. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba tekeni chombo twendeni mpaka ng'ambo. Yesu akawa anaenda ng'ambo ya Wagerasi. Ng'ambo ya Wagerasi kule kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo wengi sana, wanaitwa Legion, pepo wengi sana. Sasa wakamfanya ashinde kukaa nyumbani kwake, akawa mara anakaa milimani, mara anakaa makaburini, mara anakaa mlimani, mara anakaa makaburini. Lakini wakati anakaa makaburini, kwenye makaburi kulikuwa kuna njia ya kupita watu, lakini kwa sababu ya ukali wake, yale mashetani yaliyo ndani yake ambayo alikuwa anamfanya anachukua mawe anajikatakata yeye mwili wake wote mpaka unatoka damu. Yale mashetani yalikuwa ni makali mno.
kiasi kwamba yakimwona mtu anataka kukatisha yanaweza kumjeruhi. Watu wakaogopa, wakaacha kupita njia hiyo. Sasa Yesu akiwa anahubiri ng'ambo ya bahari, alipoona ng'ambo kule Wagerasi kuna mtu ana shida na yuko makaburini, ndipo akawaambia wanafunzi wake, twakeni chombo mpaka ng'ambo. Basi walipofika ng'ambo akakutana na yule mtu. Baadaye Yesu akamuuliza, wewe ni nani? Wakamwambia, sisi ni legion. Mashetani yanazungumza ndani ya mtu, yanasema sisi ni legioni, kwa maana tu wengi. Lakini wakamwapisha, wakamwambia, mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Akasema, wakamwambia, tunakusihi usituondoe kwenye huu mji, wala usituamuru turudi shimoni, bali tuamuru tuingie kwenye lile kundi la nguruwe. Unaanza kujifunza kumbe liko shimo. Kwenye lile eneo kulikuwa kuna shimo ambao mashetani hao waliomwingia mtu walitokea kwenye lile shimo. Baadaye wakamwingia, wakamtesa, wakamuonea, wakamfanya shule kukaa nyumbani, asiwe na mavazi, akae uchi, awe mkali, asijumuike na watu. Kwa nini? Kwa sababu shetani alijua huyu mtu ana hatima kubwa, huyu mtu ni mwinjilisti, huyu mtu ana kazi ya kuhubiria watu. Shetani kupitia lile lile shimo akayatuma mashetani, yakaja yakamwingia yule jamaa. Yalipomwingia yule jamaa, maisha yake yote yakabadilika. Jambo la kwanza, kwa sababu amepewa kazi ya kuhubiri, mhubiri yoyote ili kazi yake iwe vizuri lazima awe karibu na watu. Lakini shetani akajua huyu jamaa akiwa karibu na watu hii kazi atafanya. Shetani alijua tangu mwanzo huyu bwana amepewa kazi ya kuhubiri, akanyofoa kusudi, akakimbia nalo. Nataka nikwambie, ikiwa kuna kusudi lako wamelinyofoa mahala, leo litakuja tena kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna hatima yako imenyofolewa mahala, leo itakuja tena kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema amen, sema haleluya. Kwa hiyo sasa wakajua. Baada ya hapo yule bwana akapelekwa milimani. Alipopelekwa milimani, akaona mara ndugu mkewe na baadhi ya watu wanamfuata, mara wakamfunga na pingu, kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi, kwa sababu ya yale mapepo. Jamaa akakata pingu, wakawa hawana namna, wakaondoka, wakaenda kuchukua minyororo, wakaja nayo tena wakamfunga jamaa akakata. Wale wanajiuliza tufanyeje? Yule bwana akaona huku mlimani wananisumbua sumbua, akahama milimani, akahamia makaburini. Kumbuka amelalua nguo, yuko uchi, hana mavazi tena, hawezi kukaa hivi, na mtu yeyote atakayejaribu kumuona anapita, anakuwa mkali, anataka kumjeruhi. Ndio maana watu wakaacha kupita ile njia iliyoko makaburini. Sasa unaona huyu bwana baada akiwa pale makaburini muda mrefu, ndio Yesu anakuja sasa, anamtokea pale. Baada ya kutokea pale, anayamuru mapepo yanatoka. Biblia inasema yule bwana akatulia, akawa na akili nzuri, akakaa vizuri, akapewa na mavazi. Baadaye akamwambia, Bwana, naomba nifuatane nawe. Yesu akamwambia, hapana, nenda katika Dekapoli ukawaambie watu habari za mambo haya. Maana yake Yesu alijua huyu jamaa amepewa kazi ya kuhubiri Injili. Sasa akinifuata mimi, hapana, huyu sio sawa na kina Petro, sio sawa na kina Yohana, sio sawa na kina Bartimayo, sio sawa na kina Filipo. Huyu ni wa namna yake, ana kazi ya uinjilisti, akahubiri katika Dekapoli, ndio kazi aliyopewa. Lakini shetani akaliiba kusudi lake ili jamaa asihubiri. Anajua mhubiri yoyote anapokuwa karibu na watu ndio kazi inakuwa vizuri. Cha kwanza akampeleka milimani, mbali na watu, baadaye makaburini, mbali na watu. Lakini ashukuriwe Bwana, Yesu alipojua huyu bwana saa yake imefika kuipeleka injili katika Dekapoli, akamtokea kule kule makaburini akiwa na mashetani yake, naye akayatoa. Jamaa akaenda katika Dekapoli, akawapa watu injili, akawapelekea habari za Yesu, na watu wakaanza kukimbizana kutafuta huyu Yesu aliyefanya mambo haya, yuko wapi na yukoje, anafanyaje, na inawezekana akatusaidia. Wakaanza kumfuata. Na mimi nataka nikwambie, ikiwa walipoteza hatima yako au walihamisha hatima yako au waligeuza kusudi lako, leo litakuja tena kwa jina la Yesu. Nasema litakuja tena kwa jina la Yesu. Sema njoo, sema tena njoo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona jamaa alinyofolewa, hatima iliibiwa, shetani akakeuza, Akaiondoa ili kusudi alilopewa liharibike. Mimi namshukuru Bwana ambaye anajua inapofikia utimilifu wa wakati anafanya mambo yake. Leo nataka nikwambie tena, utimilifu wa jambo lako ukifika, Bwana atakutembelea tena kama alivyomtembelea jamaa huyu. Katika jina la Yesu, atembelee hatima yako, atembelee ndoa, atembelee kazi, atembelee afya, atembelee watoto, atembelee mume na alete wokovu kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa ninaamuru leo wale mashetani waliotumwa kuleta uharibifu kwenye maisha yangu, leo nawashambulia, leo nawashambulia, leo nawashambulia kwa jina la Yesu. Aha. Sasa wakasema tunakusihi usiturudishe shimoni, usiturudishe. Sema usiturudishe shimoni. Maana yake wachawi kwenye kila eneo wana mashimo yao madogo madogo. Hata hii unayoiona Chinyoya yote wana mashimo yao ya kichawi, ambayo wanaponyofoa nyota ya mtu wanaficha kwenye shimo hilo. Wanaponyofoa hatima ya mtu wanaficha kwenye shimo hilo. Wanaponyofoa kibali cha mtu wanaficha kwenye shimo hilo. Wanaponyofoa kusudi la mtu wanaficha kwenye shimo hilo. Wanaponyofoa ndoa ya mtu wanaficha kwenye shimo hili. Ndio maana Isaya sasa alipoona, akaona hawa ni watu wanafanya shughuli zao. Inawezekana ni mama ntilie anapika pika pale, inawezekana muuza magazeti anauza magazeti pale, inawezekana mtu ameachiliwa yuko kazini pale, lakini ameibiwa na ametekwa. Na yeye hajui kama ameibiwa, hajui kama ametekwa, anaona tu mambo yamebadilika. Mbona mambo yalikuwa tofauti na zamani? Kibali hakipo tena, kukubalika hakupo tena. Nilikuwa napewa safari kila mwezi, leo sina safari tena. Mambo yalikuwa hivi yanabadilika. Ndoa ilikuwa ina amani, hakuna amani tena, hakuna utulivu tena. Anajiuliza nini kimetokea, jambo asilojua. Ndio Isaya anasema alipoona watu wa namna hiyo, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Tunawaona lakini kana kwamba wako huru, lakini wameibiwa na kutekwa. Tunawaona mwilini wanafanya shughuli zao kwa uhuru, kuna maamuzi wanajiamulia, lakini kwa namna ya rohoni wameibiwa na wametekwa. Haitoshi, akasema wamenaswa katika mashimo. Hebu sema wamenaswa katika mashimo. Sema tena, wamenaswa katika mashimo, wametumbukiza mule. Inawezekana ndoa yako imenasa shimoni, inawezekana kusudi lako limenaswa shimoni, inawezekana watoto wamenaswa shimoni, inawezekana uchumba umenaswa shimoni. Leo nataka tuutoe shimoni kwa jina la Yesu. Nasema tuutoe shimoni kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, ninaamuru kuanzia sasa, ikiwa mahala popote ambako wamenasisha hatima yangu mimi, katika jina la Yesu, leo napateketeza, leo napateketeza yale mashimo ya kichawi, yale mashimo ya giza, mashimo ya uharibifu yaliyonasa hatima, yaliyonasa ndoa, yaliyonasa watoto, yaliyonasa maisha. Leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa ninasambaratisha mashimo hayo, nasambaratisha mashimo hayo, nasambaratisha mashimo hayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaitoa ndoa yangu shimoni, natoa familia yangu shimoni, natoa mtaji wangu shimoni, natoa kazi shimoni, natoa biashara shimoni, natoa ndoa yangu shimoni kwa jina la Yesu. Pigie makofi Yesu, haleluya. Kwa hiyo unaona wamenaswa katika mashimo. Anasema tena watu wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Wamenaswa mashimoni na wamefichwa katika magereza. Jambo la ajabu hili. Lakini tupige hatua kidogo. Sasa huyu shetani anayeiba ni mwivi tuliyemuona Yohana 10:10 anasema mwivi haji. Sema mwivi haji ila aibe na achinje na kuharibu. Sema tena mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Huyu mwizi sasa ambaye ni shetani, ambaye yeye anataka kuiba au anataka kuharibu au anataka kuchinja. Sikiliza vizuri, kila mtu kwenye maisha yake kuna mambo ambayo Mungu amekupangia. Hata kabla wewe hujazaliwa, yako mambo Mungu alishakupangia tayari. Hata kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, yako Mungu alisha design tayari. Unakumbuka kisa kimoja kwenye Biblia? Unamjua mtu mmoja anaitwa Yeremia nabii. Yeremia amezaliwa.
Amekuwa kwenye umri wake bado mdogo pale, ndio umri ambao kazi alitakiwa aanze kuifanya sawa sawa na Mungu alivyopanga hata kabla hajazaliwa. Lakini wakati Mungu anamkumbusha Yeremia, Yeremia akakataa, akafikiri kana kwamba Mungu ndio anamkumbusha, kumbe anamwambia Bwana saa ya kazi tayari. Yeye akafikiri ndio anaambiwa sasa hivi kazi hiyo. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, mambo hayo ninayokuambia sio ndio nakwambia sasa hivi, nilishakupangia tayari hata kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, na hata kabla hujatoka nalikutakasa kwa ajili ya kazi hii, na nalikuweka kuwa nabii wa mataifa, ili kung'oa, kuharibu, kuchinja na kuangamiza. Anamwambia ili kujenga na kupanda. Yeremia anaambiwa mambo haya. Kwa hiyo Yeremia kuna mambo kadha wa kadha Mungu alimpa. Ndivyo watu ambavyo kuna mambo Mungu alikuandikia wewe hata kabla hujazaliwa, hata kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako. Sio kwamba maisha unayoona mwilini haya ndio ulionayo. Watu wengi leo wanaishi maisha feki ambayo sio ya kwao. Unaishi maisha na umeridhika nayo na unasema Mungu amenipangia maisha haya, lakini si kweli. Mungu huyu huyu ambaye anawapenda watu wake aliwaumba kwa ajili ya makusudi. Ukisoma Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 3, anasema hapendi kumhuzunisha mtu, hapendi, anasema moyo wake yeye hapendi kumhuzunisha mwanadamu. Sasa unajiuliza, kama Mungu hajatuletea wewe huzuni, huzuni inatoka wapi? Kama Mungu hapendi kutuhuzunisha, huzuni inatoka wapi? Hiyo huzuni inatoka wapi? Tusome kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ile sura yake ya 3 na ule mstari wa 33. Kitabu hiki kimeandikwa na Yeremia nabii. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 33. Nianze kuanzia 31 ili upate logic vizuri. Anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Jambo la kwanza unaanza kuliona, kumbe Mungu huwa hatupi watu. Mungu huwa hatupi watu, ila watu ndio wana desturi ya kumtupa Mungu. Nirudie tena 31. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kwa hiyo siku zote za maisha ya Mungu huwa hatupi watu, ila watu ndio wanamwacha Bwana. Mstari wa 32 anasema maana hajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Kwamba huyu mtu ambaye Mungu hawezi kumtupa milele. Kwa nini anaweza amtupi milele? Kwa sababu hata huyu mtu akitaka kumhuzunisha Mungu, Mungu anasema atamrehemu. Sema atamrehemu. Mstari wa pili, 32, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Kwamba hata kama angenikosea kiasi gani, bado nampa nafasi ya kumrehemu. 33 anasema moyo wangu, tafadhali, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Rudia kwa sauti kubwa nyuma yangu, sema maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Rudia tena, maana moyo wake, moyo wa nani huo? Moyo wa nani? Hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sasa kama Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, mateso yanatoka wapi? Kama Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu, huzuni inatoka wapi? Kuna mahala inatoka. Mateso kuna mahali yanatoka. Huzuni kuna mahali inatoka. Nadhani kwambie jioni ya mchana wa leo tuirudishe ilikotoka kwa jina la Yesu, kwa sababu sio fungu letu. Bwana alishasema kwamba hapendi kututesa wala kutuhuzunisha. Hajatuumba tuteseke. Hajatuumba tuteseke. Duniani kule shetani amewalalisha, amemvushia mtu toka kisingo fulani kutokea kuzimu, eti wanaume tumeumbwa mateso. Hatujaumbwa kwa mateso sisi. Uteso mwenyewe sio sisi. Unanielewa? Yaani kuzimu inatupa kakolas kake, alafu dunia inaitikia, haijui imetokea wapi. Shetani anataka kuhalalisha. Mungu mwenyewe amesema, huyu ametoa wapi hayo maneno? Kama Mungu amesema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha, haya mateso yametoka wapi? Huzuni imetoka wapi? Kuna aliyeileta hiyo huzuni ulionayo. Mwingine ana huzuni kwenye ndoa, hakuna kicheko hata siku moja, hakuna furaha, hakuna amani, ni huzuni tu. Unajiuliza imetoka wapi? Na mwingine alisha, inawezekana Mungu ndio kanipangia, ni jaribu langu nivuke. Hakuna hapa. Shetani ameleta hayo. Leo turudishe yalikotoka kwa jina la Yesu. Nasema virudi vilikotoka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, ewe huzuni ya moyo, ewe huzuni, ewe mateso, rudi ulikotoka. Sema rudi ulikotoka. Wewe sio fungu langu, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa sijaumbwa niteseke, sijaumbwa niwe na huzuni. Na kuapisha ewe huzuni, na kuapisha kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona huzuni hiyo haitoki kwa Yehova, haitoki kwa Bwana. Mungu mwenyewe amedeclare kwamba hapendi kututesa wala hapendi kutuhuzunisha kwa moyo wake mwenyewe, hapendi. Kwa hiyo shetani ndio analeta haya, kwa sababu ya yuko kinyume na mambo ya Mungu, yuko against na kusudi la Mungu ambalo mtu amelibeba ndani yake. Kwa hiyo huzuni hiyo, mateso hayo yanatoka kwa shetani. Nisikilize vizuri sasa. Kwa hiyo sasa wachawi wanaweza wakaiba hatima ya mtu, wanaweza wakazuia kusudi la mtu, wanaweza wakachukua wakaficha kwenye shimo mahala, wanaweza wakachukua wakafungia kwenye gereza mahala, wanaweza wakateka wakaficha mahala, na watu wakaanza kuteseka, maisha yao wakaanza kuyaishi tofauti na walioandikiwa, kwa sababu maisha yao halisi yameibiwa, yamefichwa mahali. Ndio maana nimekuonyesha yule jamaa aliyekule wa Gerasi, nimekuonyesha na huyu Rahabu, lakini baadaye maisha yao yakarudi kwenye mstari baada ya Mungu kuwatokea kwa namna ya tofauti. Lakini isingekuwa hivyo, maisha yao yangebaki pale pale. Nini? Kwa sababu shetani ameiba. Sema nakataa. Sema nakataa kuanzia leo kuibiwa chochote cha kwangu. Hebu kuza sauti, sema kuanzia leo ninakataa kuibiwa chochote cha maisha yangu katika jina la Yesu. Sema nakataa kuibiwa chochote cha maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa shetani anafanya hivyo, anaweza kaiba ndoa. Ndoa ile iko shimoni. Wewe hujui kama ndoa iko shimoni, ndoa inaanza kuparangana, mambo yanaanza kuwa tofauti. Unajaribu kutengeneza na ukifikiri kwamba unatengeneza ndio unaharibu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndoa haiko, iko kwenye shimo mahala. Na wewe unafikiri kwamba jamani, nimepatwa na mambo haya, mambo jamani, mwenzangu amebadilika au ndoa imekuwa hivi, kumbe iko shimoni mahala. Leo nataka tuitoe kwenye shimo kwa jina la Yesu. Nataka tuifuate shimoni irudi tena kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo. Sema ndoa njoo kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninaagiza sasa ile ndoa yangu iliyowekwa shimoni leo naifuata, naiita njoo, naiita njoo, naiita njoo, naiita njoo. Ile ndoa yangu inayomilikiwa na majeshi ya wafu na mashetani na wachawi, leo nawapokonya, leo nawapokonya, leo nawapokonya kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya. Sikiliza sasa kisa kimoja kwenye Biblia. Ilikuwa siku moja Yoeli anazungumza maneno haya. Yoeli sura ya 2 mstari kuanzia wa 25 mpaka 27. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo shetani anaweza akaiba miaka yako pia. Iko miaka Mungu alikupa kustarehe. Iko miaka ambayo Mungu alikupa kama base ya mafanikio yako ya kiuchumi. Iko miaka ambayo Mungu aliweka ili ndoa yako izaliwe kutokea pale. Iko miaka ambayo Mungu aliwekeza vitu kadha wa kadha kwenye maisha yako vianze kuibuka kutokea pale. Lakini unajiuliza miaka hiyo imepita mpaka leo. Na mbaya zaidi, kwa sababu hukujua miaka hiyo imewekwa kwa ajili yako na kwa ajili ya mambo haya, haukujua kinachoendelea. Maisha yameendelea sana, maisha yamekwenda sana, lakini maisha yako, miaka yako mingi ilishabebwa. Umebakisha miaka michache, lakini sio ya kutimiliza kusudi kikamilifu, kwa sababu iko miaka pale katikati ilishanyofolewa, ilishaibiwa, ilishachukuliwa. Miaka ya kuwa na furaha, miaka ya kuwa na watoto, miaka ya kuwa na heshima, miaka ya kuwa na uchumi mzuri, miaka ya kulima na kufanikiwa, miaka ya kuwa kwenye nafasi fulani, kwamba kuna mwaka umeandaliwa ili uwe kwenye nafasi fulani ya ofisini. Lakini jambo la ajabu, umefika ule mwaka, imepita hata miaka mitatu mbele, wala hujawahi kuwa na ile nafasi kabisa kabisa. Mungu alipanga kwamba ofisini kwenu kuna safari inatakiwa izaliwe, ile safari ya kwenda sehemu fulani ambayo wewe ndio unatakiwa uende, lakini wenzako walichungulia rohoni, wakaona jamaa, kwa namna hii hapa kuna kitu kitazaliwa hapa, wakaanza kupiga ndumba ili uanze kuchukiwa, ili uanze kuwa na tofauti, ili baadaye safari inapoanza wewe usipate safari ile. Alafu anapewa mtu mwingine, wewe umetulia pale pale. Miaka inasonga, miaka inasogea, Miaka inasogea tu, miaka inakwenda tu. Unajiuliza, kwani mimi sionekani hapa ofisini? Kimetokea nini? Wenzako wamezima miaka yako, wamekula miaka yako. Lakini ashukuriwe Bwana, anasema atakurudishia wewe, atakurudishia wewe ile miaka yako. Nasema tena, atakurudishia wewe ile miaka yako, atakurudishia wewe ile miaka yako. Anasema nitakurudishia wewe ile miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na palale. Ni kweli walikula, leo Bwana anakurudishia tena. Ni kweli walitafuna, leo Bwana anakurudishia tena, na inakuja tena kwa jina la Yesu. Hebu sema miaka yangu njoo kwa jina la Yesu Kristo. Yoeli sura ya 2. Kuna jambo najifunza hapa la ajabu sana. Kitabu kile cha Yoeli ile sura ya 2 na ule mstari wa 25 nisome mpaka 27. Na ninaomba unisikilize vizuri sana hapa. Unisikilize vizuri sana hapa. Kitabu kile cha Yoeli sura ile ya 2 na ule mstari kuanzia wa 25. Tufungue hapo tufike wote tusome. Tusome 2-3 mstari kuanzia wa 25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Unaona sasa, Mungu anaangalia, ni kweli unaomba sana, lakini kikuangalia kuna miaka nilishakupa ila imeliwa. Ndio maana hiki unachokitaka sasa hivi ulitakiwa uwe nacho miaka 2 iliyopita. Unachotaka sasa hivi ulitakiwa uwe nacho miaka 3 iliyopita, lakini sasa ile miaka imeliwa. Na imeliwa kwa sababu inawezekana hujajua, inawezekana ulichezea, inawezekana ulimpa shetani nafasi akala ile miaka. Na ndio maana akaona sasa unarejea, unalia sana, unamuomba Bwana na unajiuliza Bwana ajibu. Mungu akikuangalia anaona kwamba miaka nilishakupa, hivi vyote nilishakupa kwenye miaka fulani fulani, lakini palale walikula, madumadu walikula, mizimu ya ukoo walikula, wachawi walikula, waganga walikula, mashetani walikula. Lakini akasema kwa sababu ya wingi wake wa rehema, akasema lakini sasa nitakurudishia. Leo urejeshewe tena kwa jina la Yesu ile miaka ya furaha, ile miaka ya amani, ile miaka ya utulivu, miaka ya kufanikiwa, urejeshewe tena kwa jina la Yesu. Hebu pokea miaka yako kwa jina la Yesu. Shanda kapatura bakata naba. Kuna watu wanashangaa, wanaishi maisha yao ni udhaifu tu, kumbe ishaliwa ile miaka ambayo itakiwa kuwa na afya njema, wafanye kazi kwa bidii, wawe na uchumi mzuri, wawe wameshajenga nyumba, wawe wana mashamba mahali wanalima, yuko mtu ana kampuni yake mahala, lakini shetani akanyofoa afya. Anajua kabisa nikinyofoa afya hakuna jambo atakalofanya kwenye mwili huu, hana cha kufanya. Akaanza kukutesa, umekaa mgonjwa miaka 3, miaka 6, miaka 4, miaka kadhaa, hakuna unachofanya, shida tupu, hauamki kitandani. Kwa nini? Kwa sababu shetani amenyofoa, anataka kupishanishe na ile baraka iliyo ndani ya miaka ile. Lakini bado ashukuriwe Bwana, anasema atakurejeshea. Anasema atakurejeshea wewe ile miaka yako yote, hata kama walikutesa, walikufungia ndani, ulikuwa mdhaifu, Bwana atarejesha tena kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atarejesha tena kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kuna jambo anajifunza hapa. Baada ya kukurejeshea miaka sasa, ndio ile raha yako itakuja, ile furaha yako itakuja, ile amani yako itakuja, mafanikio yako yatakuja, ustawi wako utakuja, kibali chako kitakuja, promotion kazini itakuja, nafasi itakuja, safari itakuja ikuletee kipato baada ya kukurejeshea. Hebu ona, anasema baada ya kuwarejeshea hiyo miaka yao, mstari 26 anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Kwamba akishakurejeshea miaka yako sasa ndio utakula chakula na utashiba. Kumbe kule nyuma ulikuwa kile chakula unachopata wala ushibi. Ile fedha unayoingiza haikufaidii, inaishia tu kupata chakula chako, chakula na kodi ya nyumba, hakuna maendeleo yanayoendelea. Kwa nini? Kwa sababu walikula. Lakini anapokurejeshea ile miaka, jambo la ajabu kweli kweli, utakuwa una ziada, una excess, Unasema hii angalau naweka akiba leo. Leo naweka akiba hii nitanunua kiwanja. Naweka akiba hii kwa ajili ya kununua gari. Naweka akiba hii kwa ajili ya kujenga nyumba. Naweka akiba hii kwa ajili ya maendeleo fulani. Naweka akiba hii baadaye nije nifungue kampuni yangu fulani. Naweka akiba hii. Lakini wakati miaka imeibiwa, imeliwa, haukuwa na akiba yoyote. Wakati mwingine hata chakula chenyewe ilikuwa ni issue. Unaweza kupata cha asubuhi lakini cha jioni hauna namna, cha mchana huna wazo. Wakati mwingine inakulazimu acha nikamtembelee Paulo kwanza, labda atapika pika ugali pale. Nini? Kwa sababu miaka imeliwa. Lakini nataka nikwambie leo miaka yako imerejeshewa tena. Nasema miaka yako imerejeshewa tena, utakula chakula chako na kushiba, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Tupige hatua. Nirudie tena. Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu hawatatahayari kamwe. Nirudie tena, na watu hawatatahayari kamwe. Pigie tena Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hapa niishi miaka, unaweza kwa miaka. Miaka nayo inaweza ikaibiwa, ikaliwa, ikatafunwa, ikamezwa. Ndio maana Bwana anasema kwenye kitabu cha Ayubu, anasema amemeza. Anajifanya mjanja, amemeza, si ndio? Anasema amemeza mali. Ni kweli amemeza mali yako, ndio amemeza, lakini anasema lakini Bwana atavitapisha tena. Ni kweli amekula, lakini Bwana atavitapisha tena. Leo atavitema kwa jina la Yesu. Nasema leo atavitema kwa jina la Yesu. Anasema naye amemeza mali. Amemeza mali naye atavitapika tena, maana Bwana atavitoa tumboni mwake. Kwa hiyo leo ikiwa iko ndoa, iko familia, iko hazina mahala, iko hatima yako, iko fedha yako, iko nyumba yako, iko ndoa yako au mahusiano yako ambayo yamemezwa mahala, leo yatatapikwa tena kwa jina la Yesu. Msema sasa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaagiza leo kwa damu ya Yesu, chochote cha kwangu kilichochukuliwa, kilichoibiwa, kilichomezwa, leo wanakirejesha tena, leo wanarejesha tena, leo wanarejesha tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninaagiza kuanzia sasa wale mashetani waliosimama kwenye ulimwengu wa roho wakanifanya kuwa mateka, wakafanya ndoa kuwa mateka, wakafanya familia kuwa mateka, wakafanya mke kuwa mateka, wakafanya mume kuwa mateka, leo kwa jina la Yesu ninawatoa matekani, nawatoa matekani, na wale mashetani ninawafyeka leo, ninawafyeka leo, ninawafyeka leo kwa jina la Yesu. Ile mizimu ya ukoo iliyosimama ili kunizuia mimi nisifanikiwe, nisiyaishi yale niliyoandikiwa na Bwana, kuanzia sasa ninawafyeka, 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 ninawafyeka kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Wengine wako hapa ambao waliochukua mateka ni mizimu kabisa ya familia, mizimu kabisa ya ukoo, imewachukua mateka na kuwafanya wasifanikiwe kwenye maeneo fulani fulani. Iliwahi kutokea kisa kimoja kule Kibaigwa. Kijana mmoja alikuwa ni fundi wa kuchomelea. Baadaye akapata neema akaokoka, akawa kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima. Jambo la ajabu lilotokea, yule bwana ametoka kijijini, ameanza kujifunza kuchomelea, ameshafuzu. Baadaye sasa yule bosi wake akasema, kwa hatua uliofika basi utakuwa unapata nayo kiasi fulani. Tenda inakuja nakupa na wewe unafanya, itakuwa nakupa kiasi fulani, tunagawana. Basi baada hapo kweli wakaanza kugawana. Yule bwana akapanga chumba. Akapanga chumba, akawa analaza tu nguo zake, analala, anaamka, analala, anaamka. Baadaye akakusanya hela, akaenda kununua kitanda na godoro. Aliponunua kitanda na godoro akaweka chumbani kwao. Akaweka chumbani kwake. Siku ile ile alipolala, usiku ule hakulala kama watu wengine wanavyolala. Nini? Mizimu imegoma. Kumbe yule bwana ni mgogo, na kule kwao ugogoni hawataki kulalia godoro, wanatakiwa walalie ngozi. Mizimu ikagoma. Anaenda hospitali hoi, wanamtundukia na madripu, lakini vipimo vyote hakuna kinachofanya kazi. Akitoka na nafuu, akirudi nyumbani shughuli ile ile. Baadaye sasa ndio sababu ikamleta Ufufuo na Uzima. Baada ya kwanza kumwombea tu, mizimu inasema hivi, haiwezekani. Kwa nini alalie godoro wakati anatakiwa alalie ngozi? Kwa nini alalie godoro? Hatumwachi.
Tukaanza kushindana na ile mizimu ya ukoo wao. Ilipomwachia yule bwana analia kitanda na godoro mpaka sasa. Mpaka sasa. Lakini mizimu ya ukoo ilimwatamia kwamba hautoboi, hautakiwi kulalia godoro wala kuwa na kitanda, lalia kwenye ngozi. Na anasema kule kwao kijijini hawajawahi kulalia hata kitanda cha kamba. Anasema kwao hawajawahi kulalia hata kitanda cha kamba. Kwao walikuwa wanalalia ngozi. Anasema huku ndani unaingia ndani ndani huku unaingilia hapa panaitwa sumu gamili panaitwa. Unaingia ndani ndani huku, anasema ndiko anakotokea. Lakini alipoanza hatua ya kufanikiwa tu yakagoma, kwa sababu ndio wako juu yake, wamemweka mateka. Ziko familia kabisa zenyewe hazitaki kusoma shule. Watajitahidi wakitoboa sana, kapenya kaishia la 7, amejitahidi sana form 2 au form 4, biashara imeishia hapo. Hawatakiwi. Mizimu imegoma kwamba wa ukoo wetu hawatakiwi kusoma. Usije ukasoma ukatuletea mila za kigeni, ukaacha kutambika, ukaacha kutoa kafara. Wanagoma. Wanagoma. Unaingia darasani mara machozi tu yanatoka. Unaingia darasani mara kichwa kinauma. Unaingia darasani hauoni vizuri ubaoni, mazingaombwe ya kufa mtu. Nini? Mizimu imekuweka chini ya umateka. Leo nataka ikutoe kwa jina la Yesu. Nasema ikutapike kwa jina la Yesu. Hebu sema tapika, tapika, tapika. Tapika kwa jina la Yesu. Hebu sema haleluya. Sema tena haleluya. Wengine kwao hawataki kuoa kabisa au kuolewa. Haitakiwi. Wamecholewa mstari. Hapa hatakiwi mtu kuoa wala hatakiwi kuolewa. Akijitahidi sana azalishwe akiwa nyumbani, biashara itaishia hapo. Mizimu imekaa. Unajua wakati ule babu zetu walikuwa wanatambika, walizikabidhi koo zetu kwenye mizimu wakifikiri ni salama. Ulimwengu wa wakati ule hawakuwa wanamjua Yehova, hawakuwa wanamjua Kristo Yesu. Neema tulionayo sisi leo, wenyewe walijua ndiyo salama. Ndio maana unaona kidogo tu wanaenda kutambika, kidogo tu. Kuna familia nyingine mtu akisema tukichwa kinauma, anasema oh, wameshakuchezea, twende kwa sangoma, wanampeleka mahala kabisa kabisa. Akijichoma hata na msumari, kuna mtu ameshakutegea tayari kichawi, twende kwa mganga. Yaani kila kitu kwa mganga. Umekula chakula umepaliwa tu, asema hey, hey, wamesharusha kombola, twende kwa mganga fulani. Walishazoea kwa sababu wamekuwa hivyo, mila zao hivyo, taratibu zao hivyo, hawana Yehova, hawana Yesu, walishazoea. Na shetani amefanikiwa kuwatumikisha kwa namna hiyo, na wao bila kujua, wakifikiri ndio njia salama. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ndio zile njia wanazozifuata. Leo Bwana akuonyeshe njia iliyo salama kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akuonyeshe njia iliyo salama kwa jina la Yesu. Hebu sema tena haleluya. Kwa hiyo unaona wanazuiliwa, hakuna kuzaa. Hakuna kuzaa. Anafungwa kabisa, hakuna kuzaa. Binti mmoja kule Kibaigwa alikuwa yeye ameolewa, amekaa miaka 8. Sasa ule mwaka wa 7 kwenda wa 8 ndio akapata neema, akasema Bwana, kama kwa waganga tumezunguka sana, kama si kuogeshwa madawa tumeoga sana, kunywa simu tumekunywa, kubebesha vibuyu tumebebeshwa, kulalia si vyungu chini ya kitanda si nini tumelalia, imetosha. Acha niende hapo juu kwenye hilo kanisa wanaomba sana, labda nitapata msaada. Akaja kanisani. Alipokuja kanisani baadaye akanishirikisha jambo hilo. Basi nikamwambia unachotakiwa kufanya, usije kanisani kutafuta mtoto, njoo kanisani mfuate Bwana anayetoa watoto. Basi yule dada akawa na bidii sana, anakuja asubuhi na mapema, anafagia kanisani, anapanga viti. Mwezi wa kwanza na nusu anakuja kuniambia, baba, namshukuru Mungu. Anakuja na furaha sana. Nini? Tayari. Tayari nini? Baba tayari. Tayari nini si useme? Kasema tulichokuwa tunaomba. Si unyosha maelezo. Umeshabeba mimba? Ndiyo baba. Nikasema Mungu mwema, nikakazia na maombi pale. Yule dada akaendelea, hajamwacha Bwana. Mpaka dakika ya mwisho na tumbo lake anajivuta kanisani. Mpaka baadaye, baba, naona uchungu, niombee. Namwombea hospitali, akajifungua salama. Inafika mahala wametoka hospitali, maana amejifungua asubuhi, jioni wakamruhusu. Baada ya kwa vizuri wakamtoa. Ameenda nyumbani usiku, anasema sasa ile uchovu nikalala. Nimelala, nimeshtuka kugeuka hivi simuoni mtoto. Kumbe katoto kalikuwa kanalia, Sasa yuko na mama yake na dada yake chumbani. Kwa dada yake akabeba, anazunguka chumbani anambembeleza. Yeye kaamka tu, mtoto alitegemea yuko hapa hayupo. Akapiga kelele, mwanangu! Na anakuta hakuna mama na dada pale. Akamchukua mtoto wake akambeba. Anakaa anajiuliza, hivi ni mwanangu? Anamnyonyesha, hivi ninyonyesha? Anashangaa. Anasema mchungaji, kuna wakati nalala naamka najiuliza ni mwanangu au la. Unanielewa vizuri? Lakini kwao hawatakiwi kuzaa. Hawatakiwi, mizimu imegoma. Hawatakiwi kuzaa. Dada yake mwingine amesharudishwa nyumbani kule kapaki. Kwa nini hazai? Mdogo wake mwingine kule karudishwa nyumbani kapaki. Wote walikuwa na ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hazai. Mizimu imegoma. Imewaweka kuwa mateka. Imewashikilia. Imekamata mpaka kizazi na tumbo la uzazi. Leo kwako wanaachia kwa jina la Yesu. Nasema kwako wanaachia kwa jina la Yesu. Hebu sema achia. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, enyi mashetani mnaozuia uzao, mnaozuia uzao, mnaozuia maisha, leo nawafyeka, leo nawafyeka kwa jina la Yesu. Tuko mfano mwingine. Huyu sasa ilikuwa ni ajabu naye. Cha kwanza kumbuka na kuonyesha namna ambavyo mizimu ya ukoo inawachukua watu mateka. Inatamia ukoo mzima. Familia yote iko chini ya umateka. Na hata mjui. Ndio maana unakuta familia nyingine wanaumwa ugonjwa wanaofanana kwa sababu anayomiliki ni mmoja. Wote, huyu ni mguu, yule miguu, yule miguu, yule miguu, babu mguu, shangazi mguu, baba mkubwa mkubwa mguu, shangazi na watoto wote miguu, miguu, miguu. Nini? Wako chini ya umateka. Kwamba humu ndani ni miguu tu. Utasikia malaria wala kansa, ni miguu tu. Miguu tu. Mizimu hiyo. Jambo la ajabu la kunishangaza, familia moja iliyokuja pale kanisani iko mpaka leo. Eti familia yote inaumwa ukimwi. Hadi mjukuu atakayezaliwa naye ukimwi. Waza. Unafikiri kawaida? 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 Sio kawaida. Sio kawaida. Nakwambia ulimwengu tulionao kuna uchawi kabisa wa kutengenezwa. Uchawi kabisa, watu wanatengeneza magonjwa ya kutengeneza ya kutosha. Baba yetu Askofu Gwajima ameshatufundisha sana magonjwa ya kichawi. Sana. Utatafuta YouTube ili usome magonjwa ya kichawi ambalo baba amefundisha, utajifunza vitu vingi, utaona. Ya kutosha. Watu wanatengeneza ukimwi, anamtupia mtu. Shetani linaingia tu linajigeuza kuwa ukimwi, kwa sababu mashetani nayo ni roho, na roho, sifa mojawapo ya roho inaweza kuvaa umbo lolote. Leo niwe kansa, kesho kisonono, kesho kutwa ukimwi, kesho kutwa kifua kikuu, kesho kutwa hivi anavyotaka yeye. Kabisa. Lakini jambo ukiona mtu namna hiyo yuko umatekani, ni jambo ambalo watu hawajui na wanachukulia maisha ya kawaida. Leo nataka ufunguke akili yako. Biblia inasema mwanadamu wa tabia asili hawezi kuyatambua mambo ya rohoni, lakini wewe ni mtu wa rohoni. Leo funguka akili uyajue mambo ya rohoni. Sio unapewa kitu tu ukakubali. Kataa kwa jina la Yesu. Nasema kataa kwa jina la Yesu. Tunaelewana? Unajua madaktari hawa hawajui. Unajua mke wangu ni daktari. Madaktari hawa wasiojua mambo ya rohoni, hata sisi mke wangu anajua mambo ya rohoni. Akimwona huyu simuelewi, anambwengua afu anamuelekeza naenda kanisa fulani, kumbe ndo mama mchungaji. Na huyo mtu anakuwa mshirika wetu. At least. Sasa mtu, can you imagine? Ameenda hospitali, kesi moja ambayo mke wangu alishare na mimi siku moja. Ameenda hospitali, macho yamevimba mekundu, si ndio? Amekuja anasema mpaka anashindwa kuona. Kufika pale sasa, kila wakitafuta, wakijaribu kuangalia namna yao, wanaona mbona hii hamna na ya kawaida namna. Macho alikuwa anatoa damu, sio? Macho anatoa damu kabisa. Yaani macho anatoa damu hivi, machozi damu yani. Unaifahamu damu ya Yesu? Au damu yako ukijikata hasa inatokea hapa. Akasema hapana, hii sio kawaida. Kaka mmoja pale, nafikiri yule Ezekiel ni keshia, Ni keshia, ameokoka yule jamaa. Akasema akamwekea, akaweka tu mikono hivi machoni, chwa. Dada akalipuka mapepo.
Wakabwengua, walipomaliza hapo macho yamepona. Tena hii sio kesho. Sio kesho, alipofunguliwa tu kapona, akaondoka. Hajawahi kuja tena bila shaka. Mzima. Kwa hiyo unaona watu wanawekwa matekani na hawajui kama wako matekani. Ndio ulimwengu tulionao sasa. Na shetani amefanikiwa kuwadanganya watu, kuwatesa watu, kuwaonea watu. Anaimba. Dada mmoja namuona anaitwa Doto. Kabinti hivi kama mwanafunzi. Ka sekondari, alikuwa ni form 3 wakati ule. Anaimba, anaimba, lakini nikimwangalia mbona moyo wangu unanigomea, unaona kama mtu huyu anahitaji msaada sana. Sana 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 sana. Basi nikaona kwa sababu ni ibada, ibada ina utaratibu, si ndio eh? Basi tukaendelea, wameimba, wameabudu, tumemaliza. Baadaye nikasimama kuhubiri. Nimehubiri, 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 ikabidi sasa nisogee nianze na huyu huyu nilikuwa naona moyo wangu unanipa shida. Yule dada kumgusa hivi, kumbe hayupo, yuko Iringa, sehemu moja inaitwa Pawaga, wanalima mpunga. Anasema yuko kule kwenye vijaruba vya mpunga Pawaga, anang'olelea. Ita, ita, akarudi. Alivyorudi akasema hivi, mbona mmerudisha mwenyewe, mmemwacha mama wangu? Na kwenye ulimwengu wa mwili mama yake alishakufa muda. Unanielewa? Nani kawapeleka? Kampeleka mjomba wake, yani kaka wa mama yao, pamoja na baba yao wa kambo. Kwa sababu yule mama alipozaa watoto wawili mapacha, mume wake alifariki, akaolewa na mume mwingine. Kumbe jamaa hilo ndo chawi sasa. Likaungana na kaka yake na huyu dada ambaye ndio mke wa huyu jamaa. Wakaungana mtu na shemeji yake Mawanga, wakaanza kubeba dada mtu, wakabeba na mtoto mwingine. Huyu mtoto shuleni alikuwa leader, kipanga tunasema, kabinti kanaitwa Doto, lakini kakaporomoka mpaka walimu wakajiuliza, wakasema, baadaye wakaanza kumuonea huruma, wakasema labda kwa sababu mamake alifariki ana mahuzuni na nini, kumbe hakuna kitu, alibebwa, alichukuliwa. Jamani, tunaelewana? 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 Mwaka jana mwishoni hapa mwezi wa 10 ndio ameanza mwaka wa kwanza. Yule binti alitoboa form 4, kaenda form 5 na form 6, kaingia chuo kikuu. Sasa hivi yuko mwaka wa kwanza. Lakini waza asingekutana na msaada wa Bwana, imetoka huko. Anamuona Doto anayeimba, lakini akiwa anacheza hivi yuko Pawaga kwenye vijaruba vya mpunga anang'olelea. Watu wako matekani. Sema mimi nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, mimi na kazi yangu, hatutachukuliwa mateka. Hatutachukuliwa mateka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaachia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, na washinda, na washinda waliotuweka chini ya umateka. Leo waniachie, leo watuachie kwa jina la Yesu. Naomba usimame sasa. Naomba usimame sasa. Nataka tumuombe Bwana. Shando na makapatoraba. Beli boshitu tuturi mashimando na ma. Nataka tumuombe Bwana. Chochote cha kwako kilichochukuliwa mateka leo kirejeshwe kwa jina la Yesu. Ikiwa ni kazi, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni watoto, ikiwa ni familia, waachiliwe kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako sasa. Tumwambie Bwana aturehemu. Ikiwa kuna mahala hatukuwa sawa, ili isije kuwa sababu ya kutupatia hatia mbele za Bwana. Emsema kwa Bwana, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe mahala popote ambako nimekukosea. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Ile hatia ya dhambi iliyonishtaki hata adui akawa na nguvu kwenye maisha yangu, ninaomba Bwana uniondolee kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani. Umesema mwenyewe kwenye neno lako, kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ulivyoweka uovu wangu mbali nami, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana kwa damu yako ya thamani unisamehe, unitakase kwa jina la Yesu. Umesema tena kwenye neno lako katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hapana ondoleo. Nami Bwana Yesu Ninaomba leo ondoleo la dhambi kwa damu yako ya thamani. Ninaomba leo ondoleo la makosa kwa damu yako ya thamani. Unisamehe, unitakase, unisafishe kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninavaa silaha zote za kimungu, silaha zote za kimungu kwa jina la Yesu ninazivaa leo, na nasimama kinyume na kila mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na kuanzia sasa nasimama kinyume na kila majeshi na kila majeshi na kila majeshi kwenye ulimwengu wa roho, yale majeshi yote ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, yale majeshi yote yaliyoniuza utumwani, yale majeshi yote yaliyoniteka na kunishikilia kwenye nyumba za utumwa, leo kuanzia sasa ninawashambulia, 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 ninawafyeka, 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 ninawafyeka kwa jina la Yesu, ninawafyeka kwa jina la Yesu. Hebu anza kuwafyeka sasa, anza kuwafyeka sasa. Rika masumbu na makata libokapatura bashatuna ba, anza kuwateketeza wale mashetani wote waliokuatamia, mizimu ya ukoo iliyokuatamia, anza kushambulia, anza kuishambulia, anza kuiteketeza. Imeandikwa, twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Leo anza kuutoa, wafyeke kwa jina la Yesu, fyeka kwa jina la Yesu. Waliokulinda kifungoni, wakalinda usiolewe, wakalinda usioe, wakakulinda usizae, wakalinda usisome shule, wakalinda usifanikiwe, wakalinda usipate promotion kazini, wakalinda usifanikiwe kiuchumi. Leo kwa jina la Yesu anza kuwafyeka, anza kuwafyeka, anza kuwafyeka. Shanduna makapa libo satura bakata, ninawafyeka leo, ninawafyeka leo, ninawafyeka leo kwa jina la Yesu, ninawafyeka leo kwa jina la Yesu, ninawafyeka leo kwa jina la Yesu. Wafyeke, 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 wateketeze wote, wateketeze kwa jina la Yesu, asibaki hata mmoja. Washambulie wote kwa damu ya mwana kondoo. Ile mizimu ya ukoo iliyokuinukia wewe, ikainukia kazi, ikainukia familia, leo wateketeze wote kwa damu ya mwana kondoo. Ni kama ndona masasa, kwa jina la Yesu ninawashambulia wale waliokujengea ngome, anza kuwapasua. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Leo kwa damu ya Yesu ninaiangusha ngome, ile ngome ya kuonewa, ile ngome ya kuteswa, ile ngome ya kushambuliwa walioniwekea, leo naiteketeza, leo ninaiangusha, leo ninaibomoa kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Leo ninatoa nyundo hiyo, ninapasua ngome, ile ngome walionijengea, ngome ya kichawi, ngome ya mateso, ngome ya utumwa, ngome ya balaa, ngome ya dhiki, naipasua kwa jina la Yesu, naipasua kwa jina la Yesu. Pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa jina la Yesu. Ninapasua, pasua, ninabomoa, bomoa kwa damu ya mwana kondoo zile madhabahu za ukoo zilizokushikilia wewe, zikisha nikaziona zile roho zilizowekwa chini ya madhabahu, nikamando na makapa ndivyo bakata. Ninaagiza sasa, ninaagiza sasa kwa jina la Bwana, nikamando na makapa, ninaagiza leo chochote cha kwako kilichowekwa chini ya madhabahu ya kichawi, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia, ili uonewe wewe, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu ninashambulia, ninashambulia, ninashambulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninashambulia, ninashambulia. Usinyamaze, anza kufyatua, anza kufyatua, anza kufyatua. Nikamandona masata, nibakapatura basata, nikamandona mashibaraba, nibakapatura bakapa, nimakandona mashibaraba, nikamandona mashibaraba, nikamandona baraba. Omba kwa bidii kwa jina la Yesu. Nikamandona mwana. Maombi yake mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Omba kwa jina la Yesu. Eliya alikuwa mtu yu namna moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii hata mvua haikunyesha muda wa miaka 3.5. Omba kwa bidii, kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho unaposema Wa roho waliokufuatilia kwa cheni hiyo, waliokufunga kwa cheni hiyo, wanayokuvuta kwa cheni hiyo ili ubaki kifungoni. Leo tunaikata hiyo cheni, tunaikata hiyo cheni, tunaikata hiyo cheni, tunaikata hiyo cheni, tunaikata hiyo cheni. Shatutututulibakataraba ikamandona masatututusibababa ikapatona mashata ikamandona mashata. Tunakata, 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 tunakata ikamasoto ibakatarabashata. Imeandikwa, wewe u langu na silaha zangu za vita, maana kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na aliyechukuliwa ndani yake, maana kwa wewe nitavunja vunja farasi na aliyempanda juu yake, kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, kwa wewe nitavunja vunja. Sasa anza kutoa vitu vyako umatekani, anza kutoa vitu vyako vyote chini ya umateka, anza kutoa, toa familia kwenye umateka, toa ndoa yako kwenye umateka, toa kazi za mikono kwenye umateka, toa ajira yako kwenye umateka, toa cheo chako kwenye umateka. Leo anza kutoa, anza kutoa nyota yako kwenye umateka. Wanaachia, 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 wanaachia. Shata kapata ya mama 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 libakata soto libakata. Wanaachia, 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 wanaachia kwa damu ya Yesu, wanaachia kwa damu ya mwana-kondoo. Likapasoko teketa ikamando na mashata. Nafanya vita na ule mzimu unaokufuata usiku kwa sura ya babu yako, kwa sura ya bibi yako aliyekufa. Leo kwa jina la Yesu na ufyeka, na ufyeka, na ufyeka, na ufyeka, na ufyeka, na ufyeka. Ninaamuru sasa wakuachie, wakuachie, wakuachie. Libababababa likamando na masata, wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie. Iwe ni kazi, iwe ni hatima, iwe ni nyota, iwe ni kibali kilichochukuliwa na kuweka umatekani, leo nakichukua, leo nakichukua. Ninawapokonya, ninawapokonya, nawapokonya kwa jina la Yesu, nawapokonya wote waliochukua na kushikilia kwa jina la Yesu. Chao, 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 chao kwa jina la Yesu, chao, chao kwa jina la Yesu. Ile nyota, nyota yangu ya kazi, nyota ya kibali, nyota ya biashara, nyota ya mvuto, chao, chao, chao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako sasa, nyosha mikono yako pale ulipo. Lika mandona masatatatata beli makando na mashito na bakata. Baba, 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 kwa jina la Yesu ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina lako, yeyote yule aliyefungwa, aliyeteswa, aliyenaswa kwenye mashimo, kwenye magereza, njia panda na mahala popote, kwenye vienge vya wachawi, madhabahu za ukoo, mizimu ya ukoo na mahala popote, ninaagiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaagiza leo aachiliwe, aachiliwe sasa. Ninaagiza kuanzia sasa, ninaagiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ninaagiza leo, achia maisha yake, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Wale mashetani waliofunga mikono wakafunga mikono yake, ile mikono iliyotekwa, ile mikono iliyochukuliwa, ninaagiza kuanzia sasa, mikono yenye kibali, mikono yenye kukubalika, mikono ya fedha iliyochukuliwa kichawi ikatumika mahala na wakamwacha mtu huyu akawa kopo kopo, ninaagiza sasa, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi machoka, enyi majini, enyi mizimu mliosimama mkapewa kafara, mkapewa uwezo, mkapewa nguvu ya kumshikilia mtu huyo, ya kumtesa mtu huyo, ya kumkamata mtu huyo, na kuagiza kuanzia sasa, na kuagiza kuanzia sasa, ninaachia moto kwa jina la Yesu, naachia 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 moto kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa.
Imeandikwa, nitatokeza moto ndani yako nao utakuteketeza. Nami naachia moto, nami naachia moto, nami naachia moto, nami naachia moto, nami naachia moto ukuteketeze kuanzia sasa, ukuteketeze kuanzia sasa, ukuteketeze kuanzia sasa, ukuteketeze kuanzia sasa. Ule uchawi na ule uganga uliotegwa kwenye mlango, uliotegwa njia panda, uliotegwa mahala popote, ukamnasa mtu huyu, ukamtesa mtu huyu, ukamwonea mtu huyu, ninaagiza kuanzia sasa, ewe uchawi teketea, ewe uchawi teketea, ewe uganga teketea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaagiza kuanzia sasa, waliotega ilizi wakakulinda kwa ilizi zao, wakakulinda kwa ilizi zao, ninaagiza kuanzia sasa, leo nazichoma moto, leo nazichoma moto, leo nazichoma moto kwa jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ninaagiza kuanzia sasa, ule uchawi wao, ule uganga wao uliokukamata, uliokushikilia, uliokutesa, uliokufunga, leo naufyeka, leo naufyeka, leo naufyeka, leo naufyeka, leo naufyeka, leo naufyeka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninaagiza kuanzia leo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, ninaagiza kuanzia leo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa nafanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Na sasa kuanzia sasa, aliyefichwa shimoni, aliyefichwa shimoni kwenye vyumba vya mauti, vyumba vya kifo, vyumba vya ajali, vyumba vya magonjwa, vyumba vya balaa, vyumba vya mikosi, vyumba vya kukataliwa, vyumba vya kutengwa, vyumba vya demotion, kuanzia sasa leo naviteketeza vyumba hivyo, na vichoma moto vyumba hivyo. Ninamtoa kila aliyefungiwa, ninamtoa kila aliyefungiwa, ninamtoa kila aliyefungiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninamtoa leo kila aliyefungiwa kwenye vyumba vya mateso, vyumba vya mateso, vyumba vya mateso, vyumba vya mateso. Leo ninamtoa kwa mkono wa Bwana ulio hodari, kwa mkono wa Bwana ulionyooshwa. Leo ninamtoa, leo ninamtoa, leo ninamtoa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaamuru leo, mahala popote niliposhikiliwa, nilipotekwa, nilipoonewa, kwa damu ya Yesu leo ninachomoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Ninavaa mamlaka, navaa mamlaka ya Kristo. Sema navaa mamlaka, mamlaka ya Kristo. Kuanzia sasa leo kwa jina la Yesu ninatoka, ninatoka kwenye mitego yao, kwenye mikono yao, kwenye mitego yao, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, naye atakuokoa na mtego mwingi mwana kondoo. Ninamtumbukiza kwenye hilo shimo aliyokutumbukiza wewe kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Wanakuachia, wanakuachia kwa damu ya Yesu, wanakuachia, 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 wanakuachia kwa damu ya Yesu, wanakuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shanda kapatunaba likamanduna mashata likapatuna barabaraba likamanduna mashabaraba. Kila mmoja sasa anza kusema niachie leo, kila aliyenishikilia na amuru aniachie, mizimu iliyonishikilia na amuru yaniachie. Anza kulazimisha hivyo hivyo, tamka kwa kinywa chako, sema ikuachie, sema ninakata, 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 ninakata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa ninayefungua maisha yako, hebu nyosha mikono yako, ninayefungua maisha yako kila mahala walipokufunga, ninafungua maisha yako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninafungua maisha yako kwa damu ya mwana kondoo. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, ile tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, kila mwanamke shika tumbo lako. Shandu na makapatunaba rikapatoko sekepatuna bashata rikamanduna mashanduna makapatuna ba rikapapaba bashatuna bakata rikapatuna mashimbandura ba. Napeleka moto kwenye tumbo hilo, naachia moto kwenye tumbo hilo, ninaachia moto kwenye tumbo hilo, moto, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Ninaagiza hilo tumbo liachiliwe leo, liachiliwe leo kwa jina la Yesu. Tumbo lililohifadhiwa uchawi, lililohifadhiwa laana, lililobeba mateso, lililobeba tabu, kuanzia sasa ninakuagiza achia, Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Shando na makapa, lile tumbo lililozaa mapooza naliagiza kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Enyi mashetani, enyi mizimu mliotuma kuweka mapooza, leo kwa damu ya Yesu ninawachana chana, ninawachana chana, ninawachana chana, ninawachana chana kwa jina la Yesu. Achia tumbo hilo, achia kwa jina la Yesu. Halitazaa mapooza tena, halitazaa mapooza tena, halitaharibiwa tena, halitafungwa tena kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni, utakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Leo nalifungua hilo tumbo, halitafungwa tena, halitaonewa tena, halitazaa mapooza tena, halitazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Shanduna makapatuna ba rikamanduna mashatuna bakapa. Ninayafungua maisha yako kila mmoja, nafungua hatima yako kila mmoja, nafungua ndoa yako, nafungua familia, nafungua watoto wako, nafungua wazazi wako, nafungua ndugu zako waliokaa kwenye utumwa. Leo ninawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafungua kwa funguo za ufalme. Kuanzia leo wafunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hawataonewa tena, hawatateswa tena, hawatakaa utumwani tena, hawatashikiliwa tena, hawatateswa tena kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru, uhuru kwenye maisha yako, uhuru kwenye kazi, uhuru kwenye familia, uhuru kwenye uchumi, uhuru kwenye uzao wa tumbo lako, uhuru kila mahala kwenye maisha yako. Uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru leo na milango yako iwe wazi kuanzia sasa, iwe wazi. Milango ya fedha, milango ya kazi, milango ya promotion, milango ya nafasi, milango ya kibali, milango ya uchumi, milango ya mtaji, nasema iwe wazi, nasema iwe wazi, natamka iwe wazi, isifungwe tena kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe kuanzia leo. Nasema nenda ukapenye kuanzia leo. Nasema nenda ukafanikiwe kuanzia leo. Nenda, hautashindwa tena, bali utakuwa umefanikiwa na utakuwa umeshinda kwa jina la Yesu. Hautaitwa mdhaifu tena, utaitwa mwenye nguvu. Hautaitwa maskini tena, watakuita tajiri. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shatatatakapasotora bakata shanduna makapatora bashata. Naomba kila mtu akae sasa. Kwa hiyo unaona mtu anaweza akashikiliwa, mtu anaweza akaibiwa. Tuweze kumtolea Mungu sadaka zetu.